Maisha ya baada ya ndoa ni yapi? Qala Allah, Allah anasema wasulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Jamani, katika maisha ya ndoa mjitahidi mu mnasuluhisha mambo, jitahidi mu mnasameheana. Lakini Allah anatuambia zipo nafsi zina ubakhili, hazitaki kusuluhisha. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min sa'ati. Lakini ikifikia hatua ndio imeshindikana sasa, tumeachana, makadara ya Allah, tumeachana, lazima liwepo hili, talaka imewekwa, inaweza katokea talaka. Wa kana Allahu wasi'an hakima, lakini Allah tabaraka taala ni mpana na ana riziki nyingi. Unaweza ukaachana na huyu akakupa riziki nyingine nzuri. Sasa tufanyaje sasa ikiwa ndio hivi tumeachana, tumejitahidi lakini tumeachana? Qala Khawlatu bintu Thalaba, ya Rasul Allah, zawji Uwais ibn Samit. Mwanamke wa kiswahaba anaitwa Khawla bintu Thalaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Mtume, mme wangu ameniacha, in aqamtu ma auladi ja'u wa in dhahaba ma'ahum da'u. Kinachonisikitisha tumeachana, mimi mwanamke na mwanaume mkiachana, imma mwanamke aende na watoto zake. Sheria inasema, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, utapoachana na mume wako ikiwa watoto wako chini ya miaka 7 wanabaki na mama, lakini wakiwa na miaka 7 au 10 wale wanaume wanachagulishwa baina ya mama na baba, na wale wanawake anapewa baba. Wanawake wanapewa baba kwa sababu yeye ndio atawachunga, ndio dume. Ta'du alkilaba ala man la usuda lahu, kila siku mbwa zinavamiaga msafara hauna simba. Kwa hiyo nyumba inaishi mwanamke, hakuna mwanaume, zinaweza zikaja mbwa kufanya vurugu, yani wanaweza kuja wanaume kufanya vurugu. Kwa hiyo wanawake wakishafika miaka 7 au 10 waende pamoja na baba, ingawa watoto mara nyingi wanamili kwa mama, kama jinsi doktora ametoa darsa lizuri sana la kuhamasisha wamama wajitahidi kuwalea watoto zao katika mapenzi ya baba, kwa sababu mwanamke anaweza kusababisha mama, anaweza kusababisha watoto kumchukia baba. Tazameni mara nyingi wanapoachana, watoto wakuwa na wanani? Mara nyingi wanakuwa na wababa na wamama, hawezi kwenda kwa mama. Na ndio maana katika kisa kinaingiza akili kidogo cha mtoto mwenye akili, siku moja baba aliwahi kumuuliza mtoto wake, wewe mtoto wangu, hivi kama mimi na mama yako tumeachana, mimi nikaenda Uingereza, mama yako kaenda Uingereza, akisha mimi nikaenda Dubai, utamfuata nani? Akasema tenda Uingereza, nataka Uingereza mimi, si Ulaya baba. Akamwambia sawa, mimi naenda Uingereza, kisha mama yako aenda Dubai, utamfuata nani? Akasema nitaenda Dubai. Kwani si unampenda mama yako? Akamwambia Dubai ndio huko sijapaenda, naenda nje sijaenda. Sheikh. Kumbe ni ujanja tu watoto kuwapenda wa mama zao. Watoto wa Kiislamu, huyu Khawla anatufundisha darasa likubwa, anatuambia watoto mnapoachana mwanamke na mwanaume, watoto wakienda kwenye kote yote hawakosagi matatizo. Wakiishi na mama jau, watakuwa na njaa, kwa sababu watampata baba hatuwahudumia viki vile kama mzazi wao, kama baba yao. Kwa hiyo watoto wa Kiislamu, hii inatupa kutuonesha kwamba pindi mke na mume wanapoachana wanawadhuru sana watoto. Hata watoto wakienda na baba, wakaishi na baba, wakiishi na mama, ataolewa na mwanaume mwingine, huenda hata washikilia kama jinsi baba yao angewashikilia. Wakienda kuishi na baba pia hawatopata mafunzo, kwani ni kwa sababu ataoa mtu mwingine yule baba, yule mwanamke. Hata yule mwanamke akijitahidi kuwaelekeza vizuri, akijitahidi kuwapa nasaha, hawatasikia, wataona kama ni mama wa kambo, huyu atupende, atutesa, atupiga. Ingelikuwa ni mama yetu hangefanya hivi. Kwa hiyo Khawlatu bintu Thalaba anatupa hikma, anatuambia msisubutu kuachana. In aqamtu maa auladi jau, nikiishi nao mimi watakuwa na njaa tu, hata kama ni Ulaya, hata kama natumika, watakuwa na njaa tu. Wa in dhahaba ma'ahum da'u, na pia wakienda na baba yao watapotea. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunapoachana tusizame maslahi yetu si ya nafsi. Wallahi wenye kuumia sana ni watoto. Wote watampata mke mwingine na yeye atampata mume mwingine, lakini wao hawatampata baba mwingine na mama mwingine. Faanzala Allah, Allah kashusha, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah.
Allah akalaumu, akamlaumu mume wake, kwa nini anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo mambo ya talaka ni mambo mabaya sana, lakini ikijitokeza mmeachana na mke wako, mmeachana na mume wako, inakuwa vipi maisha hayo ya uchungu? Inakuwa vipi maisha mazito ambayo umekuwa umeanza na mwenzako, lakini maisha yakachafuka. Fama fil ardi ashqa min muhibbin wa in wujida alhawa hulwa almadhaqi. Anaimba mshairi mmoja anasema, katika maisha ya duniani watu wenye wanaishi vibaya ni mtu mwenye anapenda, hata kama mapenzi yako na utamu, tarahu bakian fi kulli hali makhata furqatin au ishtiyaqi. Wapenda nao utamwona kila siku analia, wakati anapokutana na mpenzi wake analia, na wakati wanaachana analia. Fayabki in na'u shauqan ilayhim wa yabki in danaw hadara alfiraqi. Mara nyingi mtu anakuwa analia anapokutana na mpenzi wake kama walikuwa mbali, analia kwa mapenzi na furaha, na hata mkiachana pia kilio. Fataskhanu ainuhu inda talaqi wa taskhanu ainuhu inda alfiraq. Kwa hiyo wapenda nao ndivyo jinsi walivyo, macho yake yanakuwa na moto kila siku, wakati wa kukutana na wakati wa kuachana. Akhiran, watukufu wa Islam, mwisho, maisha baada ya ndoa ni kama jinsi Allah alivyotunasihi kwenye Qur'an. Sina maneno mengi isipokuwa tu nasaha ya Allah kwenye Qur'an. Nini baada ya sisi kupeana talaka? Tumeoana, tumependana, tuishi vipi? Allah ndio anatupa nasaha kwenye Qur'an. Akasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu, msisahau kama mmewahi kujifunika shuka pamoja, msisahau kwamba mmewahi kuwa ndugu wa shukani, ndugu wa shuka. Kwa hiyo jitahidi katika huyo ndugu wenu msiudhoroteshi. Nasaha kubwa ambayo Allah anakusudia katika hii aya, kama jinsi walivyonasihi walivyosharehesha ulama, wanasema utakapoachana na mke wako jitahidi sana usiwe na hasira. Mwanamke usiwe na hasira ya kumfanya mume wako asikutane na watoto zake. Mwanamke usiwe na hasira ya kutotaka kutana na aliyekuwa mume wako, na mwanaume hivyo hivyo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man farraqa baina almar'i wa habibihi farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbaihi fi nnar, atakayesubutu kumfarikisha mtu na wapenzi wake na wapendwa wake, Allah atamfarikisha baina yake na baina ya wapenzi wake motoni. Kwa hiyo pindi wewe utakapomkatalia mme wako aliyekuwa mme wako asije kuona watoto zako, wallahi ujue unamfarikisha yeye na vipenzi vyake. Tunakata kesi nyingi sana hapa katika maisha ya Ulaya. Tatizo likubwa sana ni hili la mkishagombana mnawaingiza na watoto kwenye bifu zenu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye kushinda sio mwenye kuvamia na mwenye kuonyesha kama anaweza. Mwenye kushinda ni mtu ambaye anamiliki hasira yake. Watukufu wa Islam, ukiachana mwanamke isiwe ndio sehemu ya uadui, hata kama mna watoto isiwe ni sehemu ya uadui. Mkiwa na watoto sasa ndio jitahidini sana kabisa muweke hasira zenu na jazba zenu pembeni. Tunashindwa na wazungu, wallahi wazungu wanatushinda hii tabia shekhi. Wazungu wameshakuwa na tabia njema katika hii sekta. Wazungu wanaweza wakaachana, lakini wanapeana wiki. Bwana, wewe una wiki mbili za kuchukua watoto na mimi na wiki mbili za kuchukua watoto. Na akienda kuchukua watoto anaweza kaingia hata ndani kwa yule aliyekuwa mke wake na yuko na mume wake mwingine, akakaa wakampa maji akachukua watoto wake akaenda. Na mwanamke hivyo kwanza kaja akaingia ndani yuko na ashaga wa mwanamke mwingine, akakaa akampa maji akachukua watoto akaenda. Lakini sisi wana wa Afrika sivyo ilivyo. Bifu zinatangazwa, wallahi sitapita hata kwenye barabara yao, hata ile nyumba sitapita, kwa sababu nikipita sema naenda nataka nijimpigishe chabo, nataka nijimuoneshe. Watu tunatangaziana talaka, tunatangaziana bifu, mpaka Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi anasema man ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isaa, atakayeacha kuwafundisha watoto zake yale atakayowanufaisha akawaacha watupilia, basi ajue kwamba aliwafanyia vibaya sana. Kisha Ibn Qayyim akasema wa aktharu al-awlad inma jaahum al-fasad min qibali al-aba, watoto wengi tukiwachunguza wameharibika, sababu ni wababa, iwe ni Afrika iwe ni hapa Afrika. Inaeleweka sana, Kwa sababu wanaume wanawake wanaohitajia wanawapa talaka, wanawahama, wanawatesa. Na hapa Ulaya pia inafahamika, wababa wanasababisha. Mimi namjua mtu na ninawajua watu, alipoachana na mke wake akafika na wakimbia watoto, akakimbia akaja hata kuwaona watoto. Kesi nyingi tunazikata. Eh bana, huyu mwanamke ananifokea, huyu mwanamke ananifanyia vitimbi, huyu mwanamke hataki nione watoto zangu. Sasa mimi nasema hivi, hawa ni watoto zangu, nimewazaa, watakuja nitafuta niko mkubwa. La wallah. Ibn Qayyim anasema watoto wengi wameharibika sababu ya baba zao, wa ihmalihim wa tarki taalimihim faraidhi dini wa sunanihi. Baba ukamtupilia mtoto wako, ukaacha kumfundisha angaliki mdogo dini yake, faadauhum sighara falam yantafi'u bianfusihim walam yanfa'u abaahum kibara. Unakutana ukiacha kumfuatilia mtoto wako angaliki mdogo, wallahi utampoteza kwenye udogo, hautanufaika kwake. Mtoto mdogo ana raha zake, sasa umemkimbia, na hata atakapokuwa mkubwa hata kukumbuka hizi habari za kusema hata nitafutaga tu mimi ni baba yake. Mwache, pambana na shekh, pambana na mtoto wako, nenda. Wazungu wako na uadilifu kiasi fulani katika hili jambo. Nenda uambie, na mimi nataka nipe siku zangu za mtoto wangu, nimlee mtoto wangu. Usimtupili mtoto wako shekhe, kwa sababu eti mama yake anakuuzi, mama yake anakufanyia vitimbi au na wivu mingi, siwezi nikamvumilia nione na mwanaume mwingine. Mtu mmoja ananiambia mimi mke wangu aliolewa na mwanaume mwingine tukaachana, wallahi nitatangaza bifu mpaka siku ya Kiyama, mpaka yaumul hisab natangaza bifu. Na huyu mume wake ni adui yangu, aduun lajujun hasudun haqudun, maana akamfanya ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo Islam, maisha baada ya ndoa, tukishaachana, Allah alinde na tukinge, tujitahidi kuvumiliana na kupoleana moto na kukurubiana na tuvumiliane. Hili jambo ndio jambo lizuri sana, litasababisha maisha kuwa mazuri. Haitakikani kweli kutalikiana, haitakikani kweli kuachana, lakini ndio makadara. Kuna wakati makadara yanakuwa hivyo, inatokea. Kwa hiyo usiwi mkali sana, usiwi na hasira sana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yahilu limuminin an yahjura akhahu fawqa thalathin, haifai kwa muaminifu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, mnakutana, huyu anampa kisogo, ataka kumsemesha huyu, huyu ataka kumsemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha na watu ambao watakuwa katika maisha ya ndoa, mke na mume limeshaisha, mmeachana, inawezekana. Usitaki mnganganiane, unampenda mwanamke mpaka ukienda kwenye vijiji, kwenye vikao vyote. Mtu alimwacha mwanamke, aliachana hapa Ulaya. Sasa akienda kwenye vikao vyote ni mwanamke wake, anamsema, ah, ule mwanamke alikuwa malaya, ule mwanamke kwanza ni muoga, sio bikra ule, yani nimeshaachana, yani nimeshaachana. Hasira ni nyingi tuko nazo, hasira ziko nyingi Sheikh, tayari mshaachana, yani manake makadara yameshatokea. Pendezesha, anza maisha mapya, hautakufa. Basi wewe na mke wako au wewe na huyo aliyekuwa mke wako, sio kifua na ziwa ndio viachana, kifua na ziwa viachanaga. Mmeshaachana jamaa, tayari ndio kisi makadara shapangiliwa. Kwa hiyo tengeneza maisha mengine, tizama watoto, mvumiliane, msubiri kutukanana. Mmoja katika matabi alitaka kumpa mwanamke wake talaka, wakaambia ma yasuuka minha, kwa nini unataka kumpa talaka? Akaambia siwezi katoa aibu za mke wangu. Leo tunazitoa aibu za wake zetu, tukitaka tu kuachana pako magomvi magomvi, kila mtu anajikurubishia upande wake, anasema uongo. Walipoachana wakamwambia hivi, mshaachana, tuambie sasa mmeachania nini? Subhanallah, akasema siwezi nikatoa aibu za mtu ameshakuwa mtu baki kwangu. Mke wangu ningetoa aibu zake inaeleweka, kwa sababu nataka muombe msamaha, na nikitoa aibu zake nikamsema vibaya sana napata thawabu, ni mke wangu napata thawabu. Katika matabi mmoja anasema hivi, wallahi mimi nikibidi kuteta nitamteta baba yangu na mama yangu, kwa sababu ninawapa zawadi ya thawabu zangu. Kwa hiyo mtu mnastahili kumteta ni ndugu yako, ili upate thawabu, apate thawabu yeye. Lakini mtu akishakuwa baki, usisubutu kumteta, kwa sababu hawezi kwenda kumwomba msamaha. Akasema siwezi nikamteta kwa sababu ameshakuwa mwanamke baki kwangu, ni mtu tena, si miliki yangu, sio yani, si muhifadhi tena. Hawa ndio matabii, ndio masalafu wameishi vizuri. Kwa kifupi, watu wa Islam, kuachana inawezekana. Wewe na mke wako mmeoana, sio ziwa na kifua, mnaweza mkaachana. Mkibidi kuachana, achaneni kwa usalama. Allah anasema famsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, achaneni kwa usalama au mbakie kwa usalama. Allah akasema wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, usibakine mwanamke kwa kumzuru. Maana yake kwa kumzuru, ulama anasema ni yule mtu unamuoa mwanamke Hautaki kumwacha, hautaki ajihulu na wewe si mume wake, yani hautaki hata washehe wakutafute. Kuna watu wako hivyo, na washehe hataki wamtafute. Eh bwana, hataki kutoa talaka, hataki mwanamke ajihulu, na washehe wakimtafuta ana block. Sasa mnataka muishi aje? Ulama wakafasiri wakasema pia hata mwanamke ameshakuwa mbali na wewe, mshaachana, usimzuru Sheikh, ashakuwa mwanamke baki, mwache aendeleze na maisha yake na wewe endeleze maisha yako. Hata ikibidi mkionana msalimianeni, tembeleaneni kibidi, kama mna watoto mnaohitaji watoto zenu nyote mkusanyike kwao. Watukufu wa Kiislamu, hizi tabia za kutoa talaka tunasema ni mazito na kutaliki wewe na baba yako na mama yako na makaburi yako na manyumba yenu. Mambo gani haya? Hizi ni talaka zinajiri. Nakupa talaka 100, talaka 100, unampa mwanamke talaka 100 kwa nini? Mmoja katika wabedui ndo amesema hivi neno, akasema anampa talaka. Watukufu wa Kiislamu, hii ni sheria tena nyingine. Tunapoandika talaka tu tunatizama tuzungumze maneno mazuri yanaendana na sheria. Huyu mbedui alimpa mke wake talaka, akamwambia maneno, ana wahti bismi fil alamina afnaiti umri aman faama fa anti talaq wa anti talaq wa anti talaq thalathan tamama. Anampa mke wake talaka kwa maneno mazito, anasema kwanza nakupa talaka kwa sababu umeniaibisha mimi, kisha nakupa tena talaka kwa sababu umenikondesha, uko mwanamke mbaya. Kwa hiyo nakupa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, tatu zimetimia. Kwa hiyo tunapeana talaka kwa njia ambayo si sawa sawa, tunapeana talaka kwa njia mbovu sana, mpaka tunapopeana talaka tunaanza kuaibishana. Hii si nzuri, hivi sivyo gisi dini imetufundisha. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kujirejea katika mambo kama haya, na tujue kama maisha jinsi ya ndoa yalivyoanza ndivyo jinsi inaweza ikaharibika, na tujue kama ni makadara Allah alitupangia, na lenye mwanzo pia lina mwisho, na tuzidi kuwa na subira sana katika maisha ya ndoa yakivunjika, na tujitahidi kuwa na vifua vipana. Mmoja akikufanyia vibaya usimlipi wala usigumki, usikasirike, sema amenianza yeye, amenifanyia hivi. Wewe vumilia, tupitia njia salama sahihi za kuweza kusuluhisha ile hali. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni yule mwenye kujishusha, mbora wenu yule mwenye kumwanza mwenzake salama, huyo ndio mbora wenu. Kwa hiyo tukiishi hivyo tutafaulu, na tukienda kinyume na hivyo hatutofaulu. Hizi habari za kupeana talaka kwa vibaya ni habari ambayo si nzuri. Allah tuwafikishe na tusamehe, na wale ambao waliachana Allah awape vifua vipana na subira, na waondolee hasira, na awawezeshe waweze kuishi na watoto zao vizuri. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kusikia Sheikh wetu Sheikh Hamid Yusuf, Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo aliyozungumza katika mizani ya mema yako ya Rabbul Alamin, na amzidishie elimu shehe wetu na amzidishie fahamu ya Rabbul Alamin. Na sote ambao tulikuwa hapa tulihudhuria katika huo muhadhara, sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya matendo yetu mema katika mizani ya mema yetu ya Rabbul Alamin. Kwa kweli Sheikh Abdul Hamid tunashukuru sana. Unajua Waislamu pindi binadamu anapomsikia wanazuoni anazungumza, hasa hii darasa ambayo amezungumza ambayo imejaa ndani yake mafaida. Nadhani na wiki hata mbili au tatu hii darasa bwana, hivi vitu hapa amesoma vitabu kama ni vingapi, ili kwa kusema ili aweze kuandika. Unasikia qala Suyuti, qala nini, qala ni vitu virefu, ni vitu sio tu utakuja hivi hivi, ni unafanya bahthi, unatafuta, unaandika qala hivi qala hivi. Bi maana Mwenyezi Mungu ajalie wakati alikautumia shekhe wetu katika mizani mema yako ya Rabbul Alamin. Nimefurahi sana Sheikh Hamid. Kwa kweli huwa mimi nafurahi. Ni shekhe sio yangu, lakini huwa mimi nafurahi nikimsikiliza shekhe wangu. Na huwa nawaambia watu Mwenyezi Mungu huyu ni shekhe wangu. Naambia watu huyu shekhe wangu, ni shekhe wangu.